Bwana anajibu. Mungu anajibu. Tena anajibu kwa wakati anaoupenda. Ni mimi na wewe tu tunapatikana. Tunapatikana. Wewe naye ni uzao wa Ibrahimu. Wewe naye ni uzao wa Ibrahimu. Lakini huyo Ibrahimu ambaye tunamtaja, tunafahamu tabia ya Ibrahimu. Tabia ya Ibrahimu ni mtii. Ibrahimu ni mnyenyekevu. Ibrahimu anamwogopa Mungu. Sikia, yeye anapewa tu maelekezo. Uache, uhame, utoke mahali ulipokuwa unaishi, uanze safari, uende mpaka nchi nitakayokuambia. Anaitii ile sauti, asijue aendako, lakini anamjua Mungu wake. Huyo ndio baba yetu wa imani ambaye mimi na wewe tunakiri na tunatamani. Na kwa hiyo, kwa tabia hiyo, je, wewe naye ni mtu anayetii sauti ya Mungu? Unaweza ukawa uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu hauna, lakini una baba yako wa kiroho. Sababu neno linasema kama ukiongozwa na kipofu na wewe mwenyewe ni kipofu, wote si mtatumbukia shimoni. Lakini baba yetu wa kiroho anaona. Kwa hiyo kiongozi wetu wa kiroho kama anaona na anasikia, basi sisi tuna ushuhuda, tuna ujasiri wa kumfuata. Na kwa hiyo kama sina uwezo wa kusikia, lakini mtu wa Mungu akisikia neno anaelekeza, wewe kwa sifa yako kwamba baba Ibrahimu ni baba yako, utatii. Amina. Na kwa hiyo tunapoitii sauti ya Mungu kupitia mtume wa Mungu Daktari Wilbard Mpapi, tunamtii Roho Mtakatifu. Na Mungu anaendelea kuangalia ni nani wanaotii na kunyenyekea, ni nani wanaoendelea kuningoja, ni nani wanaosikia sauti yangu na kunifuatilia. Mungu yuko hapo kujibu maombi yetu. Unaposhughulika na mambo ya Mungu, Mungu anashughulika na mambo yako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Anaitii sauti ya Mungu. Anaogopa kutenda yale ambayo Mungu ameelekeza. Sifa nyingine ya Ibrahimu, anaye mtoto mmoja pekee ambaye ndiye amepewa, ni wa sifa, ni yeye huyo huyo wa ahadi. Alafu Mungu anamwambia nitolee mwanao, nitolee mwanao. Lakini Ibrahimu anaamini na hasikii sauti nyingine, hatafuti mtu mwingine anasema nini, anaamua kuitii sauti ya Mungu wake, na Mungu anamuonekania katika kiwango cha juu kabisa. Huyo ndio baba yetu wa imani. Mimi na wewe je? Unajua tunapokuja kanisani hatuji kuongeza namba, hatuji tu kwamba sasa sisi ni washirika. Tunakuja sisi kama wanafunzi kujenga, tunajengwa tabia zibadilike, ziwe tabia za kimungu. Na ndio maana hapa ninakupa tabia mbalimbali ambazo baba yetu wa imani, ambayo sisi tuna ujasiri na kujiita kwamba sisi nasi tu watoto wa imani, hizo tabia tunazo, tunamwogopa Mungu, tunamheshimu Mungu. Tumetoka kusikia shuhuda mbili hapa za ajabu kabisa ambazo sio za kufanywa kwa akili wala kwa mkono wa binadamu. Ni kwamba mtu anakuwepo hapa madhabahuni akimwomba na kumlilia Mungu, hajapewa mafuta, hajauziwa kitu chochote, bali ameambiwa kapige magoti madhabahuni umuombe Mungu, na Mungu anajidhihirisha kwake. Ina maana yule anayeelekeza ana mamlaka, yule anayeelekeza ana nguvu. Mamlaka ni nguvu, kwa sababu yeye anapotoa maelekezo hatoi kwa akili zake za kibinadamu, isipokuwa anatoa kama alivyoelekezwa na Roho. Na kwa hiyo neno linalokuja limeelekezwa na Roho linaambatana na nguvu ya kiroho kwenda kubadilisha mazingira. Ndio maana unaona mtu anapoambiwa tunaenda madhabahuni, kamlilie Mungu wako. Wengine sio wote wanaopokea muujiza. Kuna wengine wanawaza, mimi nilifikiria atanigusa, mimi nilifikiria atanifanyia hivi. Yaani tunatembea kwa mazoea. Unatembea kwa principle ya kibinadamu ambapo kwamba unatamani kuona kwamba unashikwa.
Tunayemwabudu ni roho. Mungu anatutafuta tumwabudu katika roho. Anatutafuta tumtumikie katika roho. Anatutafuta tumtolee katika roho. Sisi tunatoa matoleo yetu kwa namna gani? Maombi yetu tunatoa kwa namna gani? Kwa sababu tutakapoharibu tu hapo, tukaharibu mazingira ya namna kwamba tukaanza kufikiri tunamwabudu Mungu wa mwili, utachoka, utakata tamaa, utakatishwa tamaa, utasema wamenikwaza, kwa sababu unamtumikia Mungu mwili. Kwanza unamwabudu Mungu usiyemjua. Ila ukimjua Mungu wako, hutasita sita kuitii sauti ya Mungu wako. Utatii sauti ya Mungu katika kutoa, utatii sauti ya Mungu katika kuomba, utatii sauti ya Mungu katika kufunga, utatii sauti ya Mungu katika namna yoyote atakayokuelekeza. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24 na 25. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli.
Yohana sura ya 4 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Soma mstari wa 22.
Mstari wa 22 unasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amina. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano wa kuwa tukawa tunaabudu tusichokijua. Kuna uwezekano wa kufikiri kwamba unaabudu Mungu, lakini kumbe unayemwabudu sio Mungu aliye hai. Ni kwa sababu tu umeona watu fulani wakiabudu kwa staili fulani, na wewe ukaichukua ile staili ukaanza kuabudu vile, lakini kumbe Mungu uliye naye unayemwabudu sio Mungu aliye hai. Unaendaje kujua kwamba unaabudu Mungu aliye hai? Kwa matendo. Kwa matendo. Matendo yatakujulisha. Yohana 10:37. Matendo yatakujulisha kwamba Mungu ninamwabudu ni wa aina gani. Yohana 10:37.
Yohana 10:37, neno la Mungu linasema, kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa amniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani, mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko.
Amina. Kazi ndizo zikupe ujasiri wa kutulia mahali umwabudu Mungu. Na ndio maana mtume wa Mungu ana ujasiri wa kukuambia, Bwana, kama Mungu uoni kazi zake mahali hapa, tafuta na sehemu nyingine, nenda. Lakini kama ukipigwa huko usirudi. Ila anataka pia usiwe mtu wa maombi, kwamba uwepo hapa Jumatano, uwepo hapa Ijumaa, Jumapili uende sehemu nyingine. Utapigwa kwa sababu yeye anamjua Mungu wake. Na ndio maana anatutambulisha sisi watu wake kwamba msianze kuzunguka zunguka na kuhangaika kama watu wa maombi. Simameni mtumikie Mungu aliye hai, huku mkizitazama kazi. Uwe na imani kama ya yule mtu aliyekaa kwenye kisima miaka 38 akisubiri maji kutibuliwa. Ni kwa muda gani umekaa kumsubiri Bwana? Ni kwa muda gani umekaa kumngoja Bwana? Shuhuda zipo kila wakati, zipo. Mungu anakuonyesha, Mungu anakudhihirishia. Tumemwona mtoto Happiness hapa, waliokuwa wakihudhuria ibada. Kwa wageni wa ambao ni wa leo, mnaweza mkafikiri tu kwamba ni binti aliyekuwa vile. Alikuwa anakimbia kimbia, anaongea ongea kila wakati, amefungwa. Lakini Hatua kwa hatua Roho Mtakatifu ametenda kazi, amebadilisha, ametengeneza. Ni nani amemponya Happiness? Ni nani amemponya Happiness? Ni Mungu aliye hai. Na kwa hiyo aliyeponya kile kisichowezekana, biashara yako pia inaponywa. Angekuwepo mtu kutushuhudia hapa au kutuonyesha. Unajua ndugu zangu, mimi nikisema ni vipofu, sisi ni vipofu. Kwa hali aliyokuja nayo, ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa, ungemwona, ungetegemea ni nani aliyekuwa anategemea, lakini tulikuwa tunaamini kwa sababu tumeona kazi, watu wa namna hiyo wamekuwa wakiponywa. Kwa hiyo tulikuwa na ujasiri na ushuhuda kwamba anapona. Ushuhuda tulionao ndio unaotupa ujasiri wa kusema Mungu tunayemtumikia yupo hai. Kazi, kazi. Mwana wa Mungu, hata kama hila za shetani zitakufuatilia kukudanganya, kwanza nikwambie Mungu tunayemtumikia ni roho, lakini ni Mungu anayejitosheleza, sio Mungu anayehitaji msaada. Mungu hahitaji kusaidiwa. Usije ukasema niende kwa wataalamu niangalie kwanza hili tatizo, au wewe ukajidai eti kwamba kwa sababu mimi nimeokoka, ngoja tu niwape hela kidogo hii muende mkanitizamie kwa mtaalamu. Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu aliye hai. Kazi zake mnaziona. Miaka 18 mtu ujauzito umeshindikana, lakini kwa neno la mtu wa Mungu amekwenda na imetiki. Hizo kazi mtukuze Mungu katika hizo. Hata kama unaona biashara yako, unaona shamba lako, unaona kama haliendi, unaona kama halijibu, oh, mkumbushe Mungu, mwambie yule aliyekuwa kichaa hajitambui, hata kula ni shida, hata hii biashara inaenda kupata akili. Hata kama ni afya yako ili haina majibu, bado unaona panaendelea kuvurugika kuvurugika, tamka neno la ushuhuda kwenye hali yako, huku ukiweka msingi, kwa sababu neno linasema mwenye haki yangu ataishi kwa imani na kwa neno la ushuhuda. Huku tukisema vita vyetu si vyetu bali ni vya Bwana. Mkabidhi Bwana, mwamini Bwana. Ukizitafakari kazi zake, ukiamini yeye anatenda. Mtu mmoja huwa ananifurahisha katika Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 7. Injili ya Luka sura ya 7, tuanzie mstari wa kwanza.
Injili ya Luka ile sura ya 7 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, hamestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao, hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, uenda, na huyu njoo, uja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia, Hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
Amina, amina. Tupo kwenye safari ya imani, na challenge moja tunaipata kwamba Mungu unayemwabudu, Mungu unamjua Mungu unayemwabudu? Unakijua unachokiabudu? Ni nini kitatambulisha unachokiabudu? Kwa sababu kama ni mazingira ya kikawaida kibinadamu yanaweza yakatengenezwa, lakini kile kinachoabudiwa pale kiko hai. Uhai wake tunaambiwa na Yohana, kazi zinazotoka kwenye ile madhabahu, shuhuda zinazotendeka, utaona kweli hapa Mungu yupo. Na kwa hiyo wazi moja kwa moja inakuja kuwajibikaji kwako. Kama mtoto wa Ibrahimu, unafanya nini unapomwona Mungu aliye hai? Unafanya kazi gani? Matendo gani? Tunamwona akida katika Injili ya Luka sura ya 7. Alilipenda kanisa, aliwapenda watu hawa mpaka akawajengea sinagogi. Kumtumikia Mungu aliye hai kuna faida. Wewe kama unajua unamtumikia Mungu aliye hai na unamjua, tenda yale anayoelekeza, songa mbele kama mtumwa asiyekuwa na faida. Bwana yuko pamoja na wewe kutekeleza haja zako. Akida, Biblia haijaonyesha kwamba alipokuwa anatoa sadaka yake ya kujenga hekalu, kuna mahali aliandika kwamba hivi siku nikiuguliwaga na mtu Yesu uje uponye. Alitenda kwa upendo. Kanisa la Mtume Paulo, kauli mbiu yetu ya 2026 ni nini?
Imani, matumaini na upendo kwa Mungu aliye hai.
Upendo kwa Mungu aliye hai utubebe, tusimhesabie Mungu. Watu wanashuhuda kila wanapoisikia sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu, wakatii, wakatii. Tena sio kwa sababu una raha, kwa sababu umefanikiwa, kwa sababu unacho ndipo unafanya, utakuwa unapoteza. Tenda kwa sababu ni unawajibika, unapenda. Utaona Mungu anawajibika na mambo yako. Akida kwa kuuguliwa na mjakazi wake, akasikia Yesu wa Nazareti yuko mahali fulani, akatuma watu. Watu wamefika pale, wakaanza kueleza sifa zake. Mwana wa Mungu, kitu hiki nilikuwa nakitamani hata nikiseme kwako. Hivi unajisikiaje jina lako linapokuwa kwenye kumbukumbu? Au ni nini ambacho unafanya ili kusudi utakapofika wakati angalau watafute kwenye kumbukumbu kwamba huyu ni mtu wa namna gani, ili message yako iwe treated with high urgency, kwa umakini, kwa uharaka. Unajua hizi memo huwa zinakuja kwa namna tofauti. Ndio maana unaona nilikuta hapa kwa mtume wa Mungu Daktari Wilbard Mpapi, anasema Mungu uliye hai, kama umenituma jidhihirishe, shuka ufanye kitu watu waone. Kwenye hii madhabahu tunaona kweli mtu anaibuka hapa anakimbia, anasema malaika ninaowatumikia mwacheni, malaika kimbiza huyo, rudisha hapa. Unaona nguvu ya Mungu inatendeka. Hiyo power hiyo uwezo huo, hiyo nguvu hiyo tunaipataje? Ina maana jina liko pale kwenye kitabu. Mara moja request yako inapokuja kwenye kiti cha enzi, treat with urgency. Mara moja wanatuma malaika, nenda nenda nenda, mganyizi ana shida hapo. Malaika wanakimbia. Ni kwa namna gani tunatengeneza? Kwenye kujitoa kuna siri. Mwana wa Mungu, utoaji una siri. Na kama utakaa mahali usifundishwe kutoa, basi utakuwa hutapata raha ya wokovu, hutakuwa na ushuhuda. Na wala usikae mahali ukajitengenezea mazingira ya kwamba mimi ni maskini. Neno linasema na maskini aseme naye mimi ni tajiri. Na aliye mgonjwa asimame aseme mimi ni mzima. Hilo ndio neno la imani. Ndio maana baba yetu wa kiroho anatufundisha kila wakati. Practically unakuta mtu hawezi, Anasema nipe mkono, simama, au wewe ni mzima, tembea, hata sikuombei. Kitu hiki nakikuta kwa huyu bwana katika akida, katika Luka sura ya 7. Imani yake ilikuwa ni kubwa kiasi cha kumwambia Yesu, hauna sababu ya kuingia kwenye nyumba yangu. Sisi imani bado ni ndogo. Tafadhali, tafadhali jitambue, ungana na mtumishi wa Mungu. Tusome Mathayo 18, 18 na 19. Ungana na mtumishi wa Mungu katika imani kusukuma hitaji lako.
Mathayo 18, nitaanzia mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Wawili wenu watakapopatana, wawili wenu watakapopatana. Uko mahali hapa kupatana. Akida yeye aliamini na akataka neno litumwe huko liliko, litumwe litafanya mabadiliko. Ndipo Yesu anageukia makutano, akashangaa ile imani, akashangaa ile imani. Na sisi ni moja ya makutano, ni wachache wenye imani. Ndugu zangu, mimi niwaambieni ukweli, imani bado sio kitu cha kufikirika. Unaweza ukafikiri unayo, kumbe bado. Kuna watu wanakuja hapa wamebebwa, lakini wangapi tungeulizwa hata kabla ya mtu wa Mungu kuomba tungemkatisha tamaa, lakini yeye kwa uwezo ambao Roho Mtakatifu amempa ujasiri anakubali. Ingekuwa wanajiandikishia kule getini nikawekwa hata mimi siku hizo za nyuma, ningesema jamani, huyu mwanzishieni kwanza hospitali, msimlete hapa. Lakini ni ile imani iliyoko ndani ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi ninawaomba tuunganeni na mtu wa Mungu kiimani. Tuungane na mtu wa Mungu kama watu hao waliosema katika 19:18 Mathayo, wawili wakipatana niko pamoja nanyi. Kama akida amekubali kwamba sio lazima uje, mimi ni bosi, huwa natuma oda. Kwa ushuhuda huo, Bwana atengeneze kitu kwenye mioyo yetu, atengeneze kitu cha imani. Tufanye sio kwa kutegemea kuona, kwa sababu hata kwenye maandiko huyo alikuwa ni mtu wa kwanza kutoa maelekezo kwa Yesu. Sidhani kama kuna mwingine ambaye angesema labda leo kwamba hili amelikoti kwenye maandiko sehemu fulani, amekoti wapi? Roho Mtakatifu ametengeneza kitu kwake. Afanye kitu kwako, afanye kitu kwangu. Lakini kitu kinaanza vipi? Usije ukawa mtazamaji. Let us join hand. Tuungane, tukubaliane. Tunakubaliana kupiga vita giza. Tunakubaliana kupinga ufalme wa shetani. Tunakubaliana kupinga ufalme wa magonjwa. Tunakubaliana kupinga ufalme wa mateso, umaskini, roho za mateso, roho za uharibifu, roho za mashaka, roho za wasiwasi. Tunaungana pamoja, sio kwa kupiga miayo na kutafuta usingizi na kuanza kujiuliza leo mtu wa Mungu yupo au hayupo. Umekuja kwa mtu, Mungu ni roho. Unajua unachokiabudu? Unajua unachokiabudu? Abudu Mungu katika roho. Unaweza ukaona kimwili hayupo, lakini roho yake iko hapa inatenda kazi. Mwabudu Mungu katika roho, iwe challenge yako kila siku. Na ikitokea unashawishiwa kukatisha maombi yako, kukatisha utoaji wako, kukatisha namna ya kuishi kwako kiroho kwa sababu ya kitu fulani kwenye mwili, kipinge kiimani. Mungu ni roho, ninamjua ninayemwabudu, kazi zake ninaziona. Kwa imani tutashinda. Amina. Kwa imani tutahamisha milima. Kwa imani tutabadilisha maisha ya watu na maisha yetu. Tutabadilisha, tutashinda na kutangaza kwamba ufalme wa Mungu ni halisi. Mungu yuko hai. Mungu yuko hai. Yesu Kristo yuko hai. Yesu Kristo ni mfufuka, ameshinda kifo na mauti, hayupo kaburini. Tusije tukawa kati ya wale ambao walianza kuwapa watu hela kwamba msitangaze amefufuka.
Na wengine wakasema hao ni waongo. Lakini sisi tuna ushuhuda. Mimi nina ushuhuda. Nina ushuhuda Yesu ameniponya. Nina ushuhuda Yesu amenibariki. Nina ushuhuda Yesu ameniinua. Amenibadilisha. Hata kama sio mimi, jirani yangu nimeona. Ninaungana na mchungaji Elisha, ninaomba kwa ujasiri. Usione haya. Atakayenionea aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Unapoanza kuomba usione aibu. Na wewe ushindwe ambaye huombi, unasikiliza mwenzako anaomba nini. Tuko kwenye madhabahu ya kinabii na kitume. Yale utakayoyakiri ndio unayoyapokea. Yale unayoyatenda ndiyo ambayo yatakufuata. Tutafuatwa, matendo yako yatakufuata. Matendo yako yameandikwa. Matendo yako ndiyo yanayoanza sasa hivi kutengeneza wewe utakuja kuwa nani. Amina. Jiandae kutengeneza kitabu cha kumbukumbu, kwamba historia yako iwe kumbukumbu au jina lako liandikwe. Kama Kornelio, sadaka zake, utoaji wake na maombi yake, mpaka malaika anatumwa, nenda peleka taarifa kwa huyu mtu, alafu nenda tena na yeye mwenyewe anaambiwa tena maelekezo, mtafute mtumishi mmoja yuko mahali fulani, atakuja akupe majibu yako. Unafanya nini kwenye nyumba ya Mungu? Je, ni mtu ambaye umejiwekea ubatizo kwamba wewe ni mgonjwa? Wewe ni mtu uliyejibatiza kwamba wewe ni maskini? Wewe ni mtu uliyejibatiza kwamba wewe ni nani? Hapana. Tamka yale ambayo Yesu anayatamka mahali hapa. Tamka, miliki yale ambayo Yesu anataka umiliki. Mapenzi ya Mungu wewe uwake uwe nuru. Mapenzi ya Mungu wewe ushinde. Mapenzi ya Mungu wewe uwe mzima. Ni mapenzi ya Mungu wewe ubarikiwe. Ni mapenzi ya Mungu wewe ukamiliki na kutawala. Ni mapenzi ya Mungu, Mwanzo 1:28, umiliki utawale. Ni nini kinakutetemesha? Viumbe vidogo vidogo vinakutikisa visivyoonekana. Haiwezekani. Chukua kama changamoto, chukua kama challenge. Haiwezekani. Wewe kiumbe usiyeonekana sio kitu kwangu. Kuanzia leo hama kwenye maisha yangu. Unabadilisha maisha. You take it as a challenge. Badilisha historia. Badilisha historia. Haiwezekani. Kama ni kwenye familia, hawaolewi, hawaolewi. Kuanzia leo I break that chain. Nakata hii chain kuanzia leo. Mimi hapa nitazaa, nitaongezeka, nitabarikiwa. Ni neno originally. Kuanzia Yohana sura ya kwanza anasema mimi ni neno. Mwanzo sura ya kwanza inaonyesha dunia imebadilishwa na neno. Wewe, what are you waiting? Unasubiri nini? Usisubiri mwili. Neno kwenye kinywa chako linakwenda kubadilisha maisha yako. Ungana, kubali, tukubaliane. Je, tuko pamoja? Je, uko tayari kukubaliana na mimi? Uko tayari kuungana na Mtume Wilbard Mpapi kubadilisha maisha yako, kubadilisha mwelekeo wako,